Habari gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi na programu mbalimbali ambazo zinakujia mbashara kutokea hapa chaneli yetu ya SUA SDA Church Media. Nikukaribishe tena katika wiki nyingine ambapo tunaendelea na mfululizo wa kujifunza lesoni kupitia Bobea Andikoni, na ni juma jingine ambalo tunakuja na somo zuri likiwa ni somo la kuhitimisha, somo la 13 ambalo linasema katika umilele. Katika robo hii tumekuwa na masomo mengi mazuri ambayo yamekuwa yakitufundisha jinsi ambavyo tunaweza kukua katika uhusiano na Mungu, vile ambavyo Biblia, yani maandiko matakatifu, basi yanaweza kutusaidia kurejesha mahusiano yetu sisi na Mungu. Na katika juma hili basi tuko na hili somo zuri ambalo linasema katika umilele, na tuko na kitabu cha Ufunuo sura ya 21, lakini pia kitabu cha Ufunuo sura ya 22. Na kabla basi hatujaendelea, niweze kumwalika Mwalimu Jackson Munishi aweze kutufungulia kipindi chetu hiki kwa ombi.
Basi tuombe. Jina lako litukuzwe Mungu wetu kwa ajili ya fursa hii ya pekee. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kutafakari neno lako. Sisi pamoja na mtazamaji wetu huko aliko, tunakusihi utufundishe sote. Ndivyo tuombavyo kupitia jina mwanao Yesu, amina.
Amina. Asante Mwalimu Jackson kwa ombi. Na ni somo hili la 13 ambalo linasema katika umilele. Tuko na kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 21, lakini pia Ufunuo sura ya 22, na sisi tumelichagua fungu la kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza kama fungu elekezi, na nitamkaribisha hapa Mwalimu Eodia aweze kutusomea fungu hili elekezi, Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza.
Katika kitabu cha Ufunuo 21 na ule mstari wa kwanza anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Asante Mwalimu Eodia kwa fungu hilo zuri. Ni kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza, katika umilele. Nitaanza na Mwalimu Seti. Somo letu linasema katika umilele. Tunaposema katika umilele, unaweza kutusaidia tunamaanisha nini? Na katika umilele kuna nini pia?
Asante mwalimu. Katika umilele ninajaribu kuzungumzia kwamba maisha ambayo watakatifu wa Mungu wataishi katika kule mbinguni, maisha ambayo hayana shida, hayana dhiki wala taabu. Na neno umilele halisi ni neno ambalo linazungumzia yani labda ningeweka kwa Kiingereza ndio ingeleta maana zaidi, wakisema eternity, yani ni kama linatamani kusema kwamba ni beyond infinity, yani hakuna mwisho wa ambao umilele unaweza ukafikiwa, kwamba watu watakatifu wa Mungu wataishi maisha milele zote. Kwa hiyo ndilo hasa neno umilele linavyomaanisha. Lakini katika utangulizi tukiangalia ambalo anazungumzia katika umilele, hasa kuna somo lina kichwa kinachosema kumfahamu, kumfuata mwanakondoo. Na kiuhalisia kichwa hichi kimetokana na kitabu kile cha Ufunuo 14, ukisoma mstari ule wa 4 ambao anasema nao wamfuata mwanakondoo kila aendako. Kiuhalisia katika mwandishi amejaribu kutupa wazo kwamba wakati fulani huwa tunayahangaikia maisha, tunafikiria kwamba kesho itakuwaje, tunawaza taabu ya maisha ya kila siku, lakini kiuhalisia tukimtegemea Mungu, tukampatia maisha yetu, ana uwezo wa kutusaidia. Labda ningesoma baadhi ya mafungu machache na mengine kwa sababu ya muda nitayasema tu kwa kichwa. Tukiangalia kwanza, mwandishi anatupa wazo kwamba ahadi za Mungu ni za kweli. Mungu akiahidi kitu ni lazima akitimize. Na ndio maana katika kitabu cha Ufunuo ile 3 mstari wa 14 anasema andika na andika ya kwamba yeye aliye mwaminifu na wa kweli, kwamba Yesu Kristo ni mwaminifu na wa kweli. Kwa hiyo anapotuambia kwamba watakatifu wataishi maisha ya umilele ni hakika na ni kweli. Lakini pia katika tunapotarajia umilele, sio kwamba tutaishi maisha ambayo yamenyooka siku zote. Lazima kutapitia misukosuko, kama wazo ambao mwandishi pia anatupatia katika kitabu cha Mathayo ile 24 mstari wa 21 na 22, ambalo anazungumzia kwamba Akizungumzia kwamba watakatifu watapitia misukosuko na watateseka, lakini kwa sababu ya wateule siku zile zimefupishwa, maana asingefupishwa asingepona hata mmoja. Lakini anatuambia kwamba avumiliaye hata mwisho ndiye atakayeshinda, Mathayo 24 mstari wa 13. Kwa hiyo kiuhalisia kwamba watakatifu wataishi maisha ya umilele, lakini wanapaswa kuvumilia mateso katika kipindi hiki. Na amejaribu kutuuliza kwamba ingekuwa tukiwauliza watoto wadogo kwamba wakifika kule mbinguni watatamani kufanya nini, wengine wangesema kwamba tutatamani kucheza na chui, vitu ambavyo vilikuwa vikiwatishia, kama wazo analotuuzia Isaya kwamba watoto watacheza katika mapango ya fira, nyoka wakali watacheza nao wala hawatadhuru. Kwa hiyo kule mbinguni yatakuwa ni maisha ambayo hayana tabu. Wangeulizwa vijana wa umri wa miaka 20 mpaka kuanzia 15 mpaka 20 ambao wako vyuoni na mashuleni, wangesema kule tungekuwa hatuna elimu ya mateso ambayo tunaipitia. Lakini wangeulizwa wazee wangesema kule hatuna taabu, kwa sababu wataishi katika maisha ambayo yanampendeza Mungu. Lakini pia katika maisha haya ambayo tunayategemea, mtunga Zaburi Daudi anasema maneno haya, anasema macho yangu humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Kiuhalisia katika ulimwengu huu tusipokubali kumpa Yesu maisha na akayaongoza, kiuhalisia tutanaswa na wavu na hatutawatoka. Lakini kama tukimpa focus yetu na macho yetu yakawa fixed kwa Yesu Kristo, kiuhalisia tutaweza kuyaishi maisha ya umilele, maana atatuvusha na atatutoa katika wavu. Asante sana.
Asante mwalimu Seti Joeli kwa ufafanuzi huo katika umilele. Hata mimi yapo mambo ambayo natamani sana nikifika huko mbinguni, basi mimi natamani sana niweze kuyashuhudia. Katika maisha haya ambayo yana changamoto, tunashuhudia magonjwa, tunashuhudia vifo, tunashuhudia ajali, tunashuhudia mambo mengi sana ambayo basi tunatamani kwamba wakati fulani basi ya tuweze kufika mwisho. Na kwa sababu Mungu anatambua kwamba tunahitaji, ametuandalia mpango ambao ni bora kwa ajili ya maisha yetu, yani umilele, ambao hizi changamoto zote basi ambazo tunakutana nazo hatutakutana nazo tena katika umilele. Lakini Biblia Takatifu inasema kwamba sisi tumealikwa na Mungu kushiriki maisha hayo ya umilele, yani kuishi katika umilele huo. Na Biblia inatuelekeza kwamba inatuita sisi kama bibi harusi ambao tumealikwa. Sasa nimkaribishe mwalimu Jackson aweze kutuelezea au kutufafanulia sisi kama bibi harusi ni kina nani, na hii imekaaje kwamba sisi wote wanaume na wanawake basi Biblia inasema kwamba sisi ni kina bibi harusi na tumealikwa, na huyu bwana harusi ni nani?
Tukiangalia katika hichi kipengele kinaongelea kwamba Yohana alipofika, alipoonyeshwa ule mji alivyokuwa katika kisiwa cha Patmo, kipindi anahitaji kuelezea alitumia taswira ya harusi. Wengi wetu hapa hatujafikia hiyo stage, lakini niwatolee mfano. Imagine kama mahafali yako ambayo unategemea kuyafanya, kimfano ya form 6, ile furaha unayokuwa ukitegemea. Sasa alitumia huo mfano kwamba bibi harusi na bwana harusi ndio wanaokuwa na shauku kubwa sana. Kwa hapa inaelezea kwamba kwenye hapa inamuelezea bwana harusi kama Yesu Kristo. Tufahamu kwamba Yesu anatupenda. Ndio maana kichwa cha somo alivyoelezea utangulizi, Yesu ni mwana kondoo ambaye alijitoa yeye mwenyewe kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo yeye ana shauku kubwa kuja kwa ajili yetu sisi ambao ndio kama nini? Bibi harusi. Na tukiangalia Biblia pia inaelezea kanisa la Mungu kama nini? Mwanamke. Kwa hiyo sisi kama kanisa la Mungu tunamsubiria Yesu Kristo kama bwana harusi. Lakini pia haijaongelea bibi harusi, haijaongelea sisi kanisa kama bibi harusi tu, bali pia hata ule mji mtakatifu ambao Yesu katika kile kitabu cha Yohana 14 ameelezea kwamba ameenda kufanyeje? Kutuandalia. Ameuelezea kama nini? Bibi harusi. Lakini pia kitu kingine cha kuongezea hapa, imeongelea kwamba kwa mtu yoyote anayemtumainia Yesu hataogopa, kwa sababu hata pale atakapokufa atakuwa bado anafanyeje? Anaishi. Tukiangalia hata mfano alipo kipindi ameenda kwa kina Lazaro, alimwambia dada yake Lazaro kwamba ijapokuwa kwamba mtu yoyote atakayekufa lakini anamtumainia Mungu ni furaha kwake, kwa sababu ataishi nini? Milele. Ndio maana Biblia pia inasema kwamba Kifo cha mtenda dhambi ndo kifo ambacho Mungu hakifanyeje, hakifurahii, lakini kwa mtu ambaye anatenda yaliyo mapenzi ya Mungu ni kifo ambacho hakijapunguza kitu chochote. Nadhani ndo.
Asante sana Mwalimu Jackson. Bibi harusi, mimi na wewe tunaalikwa kama waalikwa, yani bibi harusi katika umilele ule. Na kwa maisha yetu ya kawaida nadhani ni kweli huenda hapa hakuna ambaye basi amefanikiwa kuwa kama muhusika mkuu wa harusi, lakini tumeshuhudia harusi nyingi na mara nyingi sana tunatamani kumuona bibi harusi, huenda tunatamani kumuona pia bwana harusi, lakini tunatamani sana, tunakuwa na shauku ya kumuona bibi harusi. Lakini sasa Mungu ametualika mimi na wewe kuwa kama waalikwa wakuu au kuwa kama wahusika wakuu, yani tukiwa kama mabibi harusi. Na hivyo basi Mungu huyu kwa kuwa ni mwaminifu na Mungu ambaye anataka tukashiriki katika umilele au tuishi katika maisha ambayo ni mazuri, basi ametuandalia maisha ambayo ni bora, kwa sababu sisi ndio akina bibi harusi wenyewe. Hatimaye uso kwa uso tutaonana naye. Mwalimu Jackson Munishi, karibu.
Asante mwalimu. Asante mwalimu, nimevutiwa unavyosema habari ya bibi harusi na bwana harusi. Si kwamba tu tunatamani kuona, lakini hata sisi pia ninatamani siku moja niwe bwana harusi. Naamini pia natamani kuwa bibi harusi siku moja.
Uko sahihi, uko sahihi.
Lakini uso kwa uso, kabla ya tukio hilo la kuwa bibi harusi, kwenda mbinguni, kwenda kwenye huo mji mtakatifu ambao tumeandaliwa, kuna maelezo kadhaa ambayo Biblia imetupatia jinsi Yesu atakavyokuja, shauku ya Mungu kwetu sisi. Kwa hiyo kwenye sehemu hii anazungumzia tu kwamba Mungu ametoa vitu vyote kwa ajili ya kutukomboa sisi. Yaani ametoa kila kitu kwa ajili ya ukombozi wetu. Na kwa namna hiyo basi, ndio maana Biblia inasema katika kile kitabu cha Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe. Kumtoa Yesu ni sana kutoa kila kitu, hazina yote ya mbinguni. Na anachoongezea hapo tu ni kwamba shauku ya Mungu ni kukaa na sisi milele. Na anasema kwamba kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunatazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Hiyo ni Wafilipi 3:20-21. Kwa hiyo shauku ya Mungu na sisi pia wenyeji wetu sio hapa duniani kiujumla, ni wa kule mbinguni. Sasa tukio la Yesu kuja, Biblia inatuambia kupitia mafungu ambayo yapo kwenye Biblia ya kwamba tutaona tuko kutokea upande wa mashariki wingu dogo ambalo lina saizi kama ya kiganja cha mkono. Litakapokuwa linasogea karibu karibu taratibu, lakini kwa uhakika, mwisho tutaona mtu anayefanana nani? Na mwanadamu. Na juu ya kipaji cha uso wake amevikwa taji ambalo ni la dhahabu. Mkononi atakuwa ameshika mundu, lakini ameshika mundu mkali, lakini pia amezungukwa na jeshi kubwa la malaika wakifuatana naye kwa ajili ya kuja kufanyaje? Kuwafuata wanadamu. Na Biblia inatuambia kwamba parapanda ya Mungu itafanyaje?
Italia
Italia, na Yesu mwenyewe ataita watu wake. Tunachoambiwa hapa tu ni kwamba wale ambao walimwamini Yesu Kristo ndio pekee watakaofufuka siku hiyo. Ni kwa sababu gani? Kama hujazoea kuisikia sauti ya Yesu leo, hata ukiwa umekufa huwezi ukaisikia. Kwa hiyo wale ambao wamezoea kuisikia sauti ya Yesu siku zote kwenye maisha yao, hata parapanda itakapolia watafufuka. Basi tutaungana pamoja na Yesu na safari yetu itakuwa ni kuelekea wapi? Mbinguni.
mbinguni,
Kwa hiyo tutaonana uso kwa uso na Yesu aliyetufia, lakini pia ni Mwokozi wetu na ametufuata tena kwenda naye tena huko juu mbinguni.
mbinguni.
Asante mwalimu.
Asante sana Mwalimu Jackson Munishi. Uso kwa uso. Huyu ni Yesu ambaye tumekuwa tukijifunza habari, huenda wengine tangia tukiwa wadogo, lakini wengine kwa kusikia, lakini kwa kusoma pia maandiko matakatifu. Lakini anatupatia nafasi na fursa ya kuweza kuonana naye uso kwa uso. Huenda tumetamani sana kumuona kwamba huyu Yesu ni wa namna gani, kwa sababu hata Biblia inatuambia kwamba sisi basi ni mfano, sura zetu ni mfano wake, ni mfano halisi. Sasa wakati fulani tunatamani kumuona kwamba sasa anafananaje, kwa sababu mimi Niko tofauti na Euodia, lakini niko tofauti na Seti, niko tofauti na mtu mwingine, lakini tutapata nafasi ya kuweza kumuona uso, na hivyo maswali yetu yote huenda yatajibiwa. Na hii ni kwa sababu tu basi ameendelea kutupenda kwa upendo ambao sio wa kawaida, ndio maana basi tutaweza kuonana naye uso kwa uso. Na katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 37, Yesu anasema kwamba yeyote ambaye ataenda kwake hatamtupa kamwe. Hivyo anatuita kwamba twende, anasema kwamba njoo twende kwake sisi sote ambao basi tunasumbuka na kulemewa na mizigo, yeye yuko tayari kutukaribisha. Na huo umilele ambao basi tunauzungumzia ni kwa ajili yangu, lakini ni kwa ajili yako pia ndugu mtazamaji. Kutamani mbingu. Wakati fulani basi tunapokuwa tukijifunza kuhusu mbinguni, tunatamani sana kwamba tujue huko mbinguni kuna nini. Tunakuwa na shauku ya kuona uhalisia wa kile ambacho basi tunajifunza na kukisikia. Mwalimu Euodia, katika sehemu hii basi ya kutamani mbingu, wewe unaweza ukatupa uzoefu au ukatusaidia katika kuelezea vile ambavyo basi shauku hii ya kutamani umilele au mbingu kila mwanadamu vile ambavyo basi anaweza kuwa nayo.
Nashukuru sana kutamani mbingu. Natamani tufuatane pamoja nami katika sehemu hii. Ni sehemu ambayo imenifanya nifikirie kidogo na imenivutia kidogo. Nitanukuu kama ilivyoandikwa, sitamani hata kidogo kuacha neno. Anasema ikiwa hatutapokea dini ya Kristo kwa kulishwa neno la Mungu, hatutastahili kuingia katika mji wa Mungu. Hebu fikiria, harusi tuliokuwa tunaizungumzia ni kwamba unakuwa na shauku. Vipi kama hiyo shauku ukaishia kuwa nayo na usifike? Utajisikiaje? Ni vibaya sana. Kwa nilivyosoma eneo hili, kuna namna nilijisikia moyo wangu ulitaka kusononeka. Lakini akaendelea kwa kusema hivi, tukiwa tumeishi katika chakula cha kidunia, tukiwa tumefundisha ladha zetu kupenda mambo ya ulimwengu, hatustahili katika nyua za mbinguni. Kumbe basi kupitia sehemu hii kutamani mbingu, tutaishia kutamani, lakini ili kufika katika mji mzuri mtakatifu ambao tumeahidiwa, tunapaswa kuachana na ladha za dunia. Tunapaswa kuacha kula chakula cha kidunia. Na maanisha nini? Yale matendo mabaya ya kidunia tunapaswa kuachana nayo, lakini sio hivyo tu, tunapaswa kula chakula cha Mungu ambacho ni neno la Mungu, na hilo litatusaidia kufika katika mji mtakatifu. Lakini nilivyosonga mbele zaidi, nimefurahi kwa sababu nimekutana na kitu kizuri. Anasema tutavyoishi katika maisha ya milele, kila siku tutazidi kufanywa kuwa na furaha. Timotheo ukisoma anakuelezea siku za mwisho zinazokuja, watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kutoheshimu wazazi na vitu mbalimbali. Lakini utofauti unaokuja katika mji mtakatifu, watu hawatokuwa na hiyo roho tena, ila watazidi kuwa na furaha na kutenda yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Hivyo basi, nakualika ndugu msikilizaji na mtazamaji, uweze kutamani mbingu kwa kutenda yale yaliyo mapenzi ya Mungu na kula chakula cha neno lake.
Asante sana Mwalimu Euodia, kutamani mbingu. Na naamini kwamba hata wewe msikilizaji basi hautamani sana maisha haya ambayo basi tunayaishi leo, kushuhudia ajali kila siku, lakini familia zetu, miongoni mwa wanafamilia, wazazi, watoto, ndugu, jamaa na marafiki basi wanaugua. Hakuna hata mmoja ambaye anatamani kushuhudia au kuendelea kuona mambo kama hayo. Lakini pia hakuna mtu ambaye anatamani kuona watu wakiteseka na vita. Tunashuhudia vita kila siku. Hakuna mtu ambaye anatamani basi kushuhudia kwamba watu wanakufa kwa njaa, majanga kama hayo. Hayupo mtu wa namna hiyo. Na hivyo basi, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa upendo, ametuandalia maisha ambayo hayo yote yatakomeshwa na hayo yote hayatakuwa na nafasi. Ni katika umilele ambapo Mungu wetu mwema basi ametualika tuweze kushiriki. Mimi nina jambo ambalo natamani sana kuona huko nikifika mbinguni, na naamini si vibaya pia Mwalimu Jackson una jambo lako pia. Wewe ukifika mbinguni unatamani sana katika ule umilele, ni kitu gani hasa basi unatamani uweze kukiona?
Aha, jambo ambalo natamani kuliona sana Natamani kumwomba Yesu anionyeshe yale matukio ya zamani kwa kweli. Yale matukio ya kina Musa, matukio ya kina Adam na Hawa, yani yale matukio hekalu lilivyokuwa kipindi cha zamani, yale matukio yote. Lakini pia anionyeshe namna gani alivyokuwa akinilinda nikiwa duniani hapa. Yaani nione jinsi ndivyokuwa ninalindwa ningali hapa duniani. Hivyo natamani nionyeshwe hivyo.
Asante sana. Yeye anatamani sana kuona basi vile visa vya watu ambao tunajifunza katika Biblia, maisha ya kina Musa, kina Daudi, maisha ya kina hata kina Yuda hujasema, lakini inawezekana anatamani sana kuona maisha yake. Ni kaungana na wewe kwa sehemu hiyo, lakini hata mimi na jambo pia ambalo natamani sana kuona katika ule umilele au natamani kuweza kulipata. Jacksoni, wewe pia unatamani nini sana katika ule umilele ambao basi Mungu ameweza kutuandalia? Unatamani kuona nini au unatamani kupata nini ambacho basi huenda katika maisha haya ya sasa unaona kabisa ni kitu ambacho labda ni tofauti? Unatamani nini katika umilele ule?
Kiujumla mimi kuna watu baadhi ambao wananivutia katika Biblia. Nikisoma jinsi maisha yao yalivyokuwa na nikijikompea mimi nabaki kushangaa. Kwa nitapenda kukutana nao na kuhojiana nao kuhusu maisha yao kiujumla, mfano Musa, kwa sababu ni kiongozi wa ajabu. Mimi mwenyewe nikibeba ile nafasi yake aliyokuwa siwezi kuibeba ile. Nitajikuta yani wale wote nitamwambia Mungu hao wote.
Sawa sawa, yeye anaungana na Jackson kwamba kuna watu ambao basi wanatamani wakifika katika umilele ule waweze kukutana nao na kuonana nao. Nyinyi mnaweza mkakaa meza moja basi Mungu anapokuwa basi akionyesha watu wa hivyo na mnapokuwa mkijifunza basi mtajifunza kwa pamoja. Mwalimu Seti, wewe unatamani kitu gani hasa katika ule umilele ambao basi ikiwa tutaendelea kurejesha mahusiano mazuri sisi na Mungu, tukifika kule unatamani kuona nini au kupata nini?
Binafsi natamani kuona vitu ambavyo thinkless, vile ambavyo havijawahi kuonekana duniani, hasa vile ambavyo Biblia inasema macho hayajawahi kufanyaje kuona, wala masikio hayajawahi kusikia.
Kuviona.
Hivyo ndio vitu ambavyo natamani sana nivione nikiwa mbinguni. Lakini pia kwa watu ambao natamani kuwaona mbinguni ni mtumishi wake Isaka, yule Joseph. Ninatamani sana, nina sababu kwa nini natamani kumuona, lakini kwa sababu ya muda siwezi kuelezea, lakini ninatamani sana nimuone kule mbinguni.
Asante Mwalimu Seti kwamba yeye anatamani sana basi kuona vile ambavyo macho ya sasa hayajapata nafasi ya kuviona, lakini hata masikio yetu hayajapata nafasi ya kuvisikia, ikiwepo na ule wimbo wa mwana kondoo ambao basi tunaambiwa kwamba hakuna sikio ambalo limewahi kusikia. Kwa nini Mwalimu Euodia basi wewe unatamani sana kufika katika huo umilele? Ni kitu gani unahisi labda unakikosa kwa maisha yako ya hapa duniani kwa sasa ambacho unaamini kabisa kwamba hicho Mungu basi amekuandalia na ukifika katika ule umilele utaweza kukipata?
Mwalimu, swali langu limekuwa tofauti na wengine. Nilikuwa nimeshaandaa majibu kulingana na wengine ambao wanajibu, lakini nimekuta kama ni tofauti.
Na swali lingine.
Ninaweza nikasema kwamba mimi kusema ukweli nimekosa kuuona uso wa Yesu. Nina imani naye, lakini natamani nimuone na nimuulize kabisa maswali ya ana kwa ana. Hivi kweli wewe uliamua kuniacha mimi niishi duniani niteseke? Yaani natamani nimuulize maswali mengi. Kwa mimi nimekosa kabisa kuona uso wa Yesu ana kwa ana, licha ya kuwa amekuwa akitenda mambo mengi kwenye maisha yangu na kutana naye, lakini natamani nione, nikae naye. Hicho nimekikosa kwa kweli.
Asante sana kwa sababu pia ulitegemea swali kama la wengine alafu swali lako limekuwa tofauti, lakini ubarikiwe basi kwa kile ambacho unakitamani katika umilele ule. Mimi pia nina mambo mengine mengi ambayo natamani sana katika ule umilele niweze kuyafahamu na niweze kuona, lakini Mungu mwaminifu, ninaamini kwamba basi atatupatia nafasi ya kufika. Ni katika robo hii ambayo tumejifunza somo zuri ambalo lilikuwa likituelekeza jinsi ambavyo tunaweza kukuza na kurejesha uhusiano wetu sisi na Mungu. Na katika robo hii Tumejifunza kwamba basi Biblia na mwongozo au maelekezo ambayo Mungu ametupatia katika Biblia yake takatifu yanatosha kabisa katika kuturejesha au kuturejeshea uhusiano wetu ambao tumeupoteza sisi na Mungu. Na kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa upendo ambaye hatamani mtu yeyote aweze kupotea, lakini sisi sote tuweze kuifikiria toba kama Biblia takatifu inavyosema, anatualika kwamba basi na tujifunze katika kuzifuata sheria ambazo maandiko haya matakatifu yameziweka au kutupatia kama mwongozo na maelekezo kwa ajili ya kufika katika ule umilele. Katika umilele basi hakutakuwa na magonjwa, katika umilele hakutakuwa na changamoto zote ambazo tunazipitia. Katika umilele hakuna vifo na hakuna vita, katika umilele hakuna magonjwa ya aina yoyote. Mimi natamani sana kufika katika umilele. Mimi na walimu hapa pia naamini wanatamani kufika katika umilele ambapo hakuna changamoto. Iwe basi ni tamanio lako wewe pia katika kutamani umilele na mambo ambayo basi hatujaweza kuyapata katika ulimwengu huu wa sasa. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi katika kujifunza somo hili ambalo tulikuwa tukihitimisha robo hii ya kukua katika uhusiano na Mungu, somo la 13 likielezea katika umilele. Umekuwa pamoja na walimu hapa, kulia kwangu kule mwanzoni akiwa ni mwalimu Jackson Munishi, lakini hapa pembeni yangu ni mwalimu Seti Joeli, kushoto kwangu ni Madamu Eodia Mwipopo, lakini kule mwishoni ulikuwa na mwalimu Jackson Daniel na mimi naitwa Alesia Kennedy. Mungu akubariki na karibu katika robo nyingine ambapo tutaendelea kujifunza maneno mazuri na mwongozo na maelekezo ambayo basi yataendelea kutusaidia kufika katika ule umilele ambao Mungu ameweza kutuandalia. Na wakati tunahitimisha kipindi hiki kizuri, nitamkaribisha mwalimu Seti Joeli aweze kutufungia basi kwa ombi. Karibu mwalimu.
Asante. Tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu muumba wa mbingu na nchi, naliinua na kulitukuza jina lako kwa sababu wastahili sifa, heshima na utukufu. Tunanyenyekea miguuni pako tukikushukuru, maana tumekusikia ukisema nasi kupitia somo hili la 13 katika umilele. Wote sisi pamoja na wasikilizaji wetu wanaotutazama tunatarajia kuingia katika makao ya milele, sehemu ambapo miaka haihesabiwi kwa jua wala tuhesabu siku kwa kuzama kwa usiku au kufika usiku. Ee Mwenyezi Mungu, tunatamani ukawe nuru yetu ya maisha kama kule mbinguni utakapokuwa nuru ya kila mmoja. Kwa pamoja nasi tunapomaliza kipindi hiki, tupatie tafakari ya moyoni siku zote za maisha yetu, tukidumu kuyashika maandiko yako matakatifu. Ni katika jina lako Yesu Kristo, jina lenye nguvu, tunaomba haya. Amina.
Amina. Bwana akubariki.